Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah wa yudahi karamah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahul malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalqi ajma'in. Allahumma salli afdala salatin wa akmalaha wa adwamaha wa ashmalaha ala sayyidina Muhammadin abdika alladhi khassastahu bis-siyadati al-'ammah, fahuwa sayyidul alamin ala al-itlaq, wa rasulika alladhi ba'athtahu bi ahsani ash-shama'ili wa awdahi ad-dalaili liyutammima makarima al-akhlaq, salatan tunasibu ma bainaka wa bainahu min alqurbi alladhi ma faza bihi ahad, wa tushakilu ma ladaykuma min alhubbi alladhi infarada bihi fi alazali walabad, salatan la ya'udduha wa la yahudduha qalamun wala lisan, wala yasifuha wala ya'rifuha malakun wala insan, صلاة تسود كافة الصلوات كسيادته على كافة المخلوقات، صلاة يشملنا نورها من جميع جهاتنا في جميع أوقاتنا، ويلازم ذراتنا في حياتنا وبعد مماتنا، وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار، وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نويت التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والمذاكرة والتذكير والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير، ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه من الله تعالى. أما بعد، Ama baada ya utangulizi ambao tumeutanguliza, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki juu ya kuliandaa darsa hili adhim, juu ya kuliandaa darsa hili tukufu mno ambalo linampasa kila Muislamu alitegee sikio ili apate kunufaika kwa kile ambacho kitakuwa kinazungumzwa ndani yake. Kwani darsa yetu hii itakuwa inazungumza khasatan au itakuwa inamzungumzia khasatan Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hali yote hili ya maisha yake, katika zile harakati zake, katika yale ambayo aliyokuwa akiyafanya au kwa yale ambayo aliyokuwa akiyasema katika hali tofauti. Na kitabu chetu hichi kinaitwa Wasailul Wusul ila Shamaili Rasul, ambacho kimetungwa na Al-Sheikh Al-Alim Al-Allama Al-Muhaddith anayefahamika kwa jina la Sheikh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Ndiye kakitunga hichi kitabu na akakusanya haya ambayo yanayomhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo kila mu'min anatakiwa ayategee sikio. Na humu kazungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hali tofauti, yani ni mazingira ya yale maisha yake Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyokuwa akiishi, na lengo la hili darsa, kwamba tunaposikia habari za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam zinazungumzwa humu, isiyo kwa mujarradi wa kuisoma tarehe tu peke yake, bali lengo tusikie na tufahamu, kisha tuyafanyie kazi yale ambayo tutakayokuwa tunayasikia yanayozungumzwa, tuyatendee kazi ili iwe ni sababu ya kuzidi mapenzi yetu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ule ukaribu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam uwe ni ukaribu uliokuwa mno kwa kadri tutakavyokuwa tunayasikia haya ambayo yanazungumzwa humu, na iwe ni sababu ya kuzidi mapenzi yetu kwake yeye sallallahu alayhi wasallam, na iwe ni sababu vile vile ya kuwa naye katika pepo ya Firdausi siku ya Kiyama, ambayo ni katika pepo zilizokuwa bora. Haya ndiyo madhumuni makuu. Tunamzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tushikamanane naye kwa kila kile ambacho kitakachokuwa kinazungumzwa, ili zile akhlaki zetu, tabia zetu, mwenendo wetu uwe kama wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo kwa kitabu chetu hichi tutaanza kuizungumzia nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasabu yake, ili tupate kuijua na kuifahamu kwa uwazi kabisa. Ndio itakuwa ufunguzi wa kitabu chetu, kama alivyoelezea muallif kwa kusema fi nasabihi sharifi sallallahu alayhi wasallam. Akaanza kuizungumza nasabu ya mtume kwa kusema huwa sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ibnu Abdillah ibn Abdil Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murrata ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinanata ibn Khuzaimah ibn Mudrikata ibn Ilyas ibn Mudhar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Hii ndiyo nasabu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo anapaswa kila Muislamu aihifadhi, awe nayo ndani ya kifua chake nasabu hii ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo mazuri ambayo tunatakiwa kuyaweka vifuani mwetu. Kisha akaendelea kusema muallif, ila huna ijma'ul umma, maanake mpaka kufikia hapa katika nasabu ya mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tumeitaja, ndipo ambapo wamekubaliana wanazuoni wa huu umma, na ndiyo nasabu sahihi. Kisha akasema wama ba'dahu ila adama la yasihu fihi shay'un yu'tamad, ama baada ya hapo mpaka kufikia kwa baba yetu Nabiyuna Adam hakuna kinachotegemewa, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa qurunan baina dhalika kathira. Kwa hivyo karne zimepita nyingi sana, lakini kilichodhibitiwa katika nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mpaka hapa Ibn Ma'ad ibn Adnan. Na mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kama alivyoashiria sahibul kitab, mwenye hichi kitabu, kwa kusema waqad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha intasaba, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoizungumza nasabu yake, lam yujawiz fi nisbatihi Ma'ad ibn Adnan ibn Udad. Alikuwa havuki hapa, alikuwa havuki hapa. Thumma yumsik, kisha baada hapo alikuwa akinyamaza kimya sallallahu alaihi wasallam, kwa maana alikuwa haendelei tena baada ya kutaja ibn Ma'ad ibn Adnan ibn Udad. Baada hapo alikuwa haendelei. Wayaqulu, bali alikuwa akisema kadhaba an-nassabun, wamesema uongo wale watakaonasibisha baada ya hapa. Kwa hiyo hivi ndivyo alivyokuwa akisema sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwa kadri hii nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tutatakiwa tuifahamu na tuihifadhi. Kisha akaendelea kusema sahibul kitab, wa hadha an-nasabu ashrafu al-ansabi ala al-itlaq, na hii nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika nasabu zilizokuwa bora ambazo hazina mfanoe. Kwa hivyo nasabu iliyokuwa bora katika nasabu zote zile basi ni hii nasabu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa anil Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Sayyidina al-Abbas radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema. Na hizi ahadith ambazo zinazungumzwa hivi sasa, ikianziwa na hii hadithi ya Sayyidina al-Abbas, zinaelezea au zinatilia mkazo kwamba nasabu iliyokuwa bora ni nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuna ahadithi zimekuja zenye kuashiria hivyo, ikiwemo hii hadithi ya Sayyidina Al-Abbas ambayo kaipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama pale aliposema, inna Allaha khalaqa al-khalqa, hakika Mwenyezi Mungu ameumba viumbe, faja'alani min khairihim, akanijalia mimi, yani Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, min khairihim, ni katika waliokuwa bora wao, katika hivyo viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba, basi akanijalia mimi kuwa katika bora wao. Thumma takhayyara alqabaila, kisha akachagua makabila. Faja'alani min khairi qabila, akanijalia mimi kuwa ni katika kabila lilokuwa bora kabisa. Thumma takhayyara albuyut, kisha akachagua nyumba. Faja'alani min khairi buyutihim, akanijalia mimi kuwa katika nyumba iliyokuwa bora kabisa. Fa ana khairuhum nafsan wa khairuhum baita, kwa hivyo mimi ni mbora wao kidhati na ni mbora wao vile vile kinyumba. Kwa hivyo nyumba hapa inayokusudiwa ni ile silsila ya nasab ambayo tumekwisha kuizungumza. Kwa hivyo nasabu iliyokuwa bora Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaichagua kuwa ni nasabu ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yeye ni mbora wa nafsi na ni mbora wa vile vile nasabu sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaendelea hadithi nyingine, anasema wa an Wathila ibn al-Asqa'i wa an Wathila ibn al-Asqa'i radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allah astafa min waladi Ibrahim Ismail, hakika Mwenyezi Mungu amemtakasa katika watoto wa Nabii Ibrahim Nabiyuna Ismail. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtakasa katika watoto wa Nabiyuna Ibrahim basi Nabiyuna Ismail. Wastafa min waladi Ismaila bani Kinana, na akawatakasa katika watoto wa Nabiyuna Ismail watu wa Bani Kinana, watoto wa Bani Kinana, na akatakasa katika watoto wa Nabiyuna Ismail watoto wa Bani Kinana. Wastafa min Bani Kinanata Quraisha, na akawatakasa vile vile katika watoto wa Bani Kinana Quraishan, Makuraish. Wastafa min Quraishi Bani Hashim, na akawatakasa vile vile katika Makuraishi watoto wa Bani Hashim. Wastafani min Bani Hashim sallallahu alayhi wasallam, na akanitakasa mimi katika watoto wa Bani Hashim. Hizi ahadith zinazidi kuelezea na kuweka wazi kwamba nasabu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo nasabu iliyokuwa bora. Kisha akaendelea na hadithi nyingine, wa an Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu qal, kutoka kwa mtoto Sayyidina Umar radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, inna Allaha ikhtara khalqah, hakika Mwenyezi Mungu amechagua viumbe, amechagua viumbe. Fakhtara minhum bani adama, akachagua katika hivyo viumbe Banu Adam, kawachagua. Thumma ikhtara bani adama, kisha akachagua katika hao Banu Adam au akachagua katika hao wanadamu. Fakhtara minhumul araba, akawachagua Waarabu. Inna Allah ikhtara khalqah, hakika Mwenyezi Mungu amechagua viumbe wake. Fakhtara minhum bani adama, akachagua katika hao viumbe wake wanadamu. Thumma ikhtara bani adama, kisha akachagua katika hao wanadamu. Fakhtara minhumul araba, akachagua Waarabu. Thumma ikhtara al-araba, kisha akachagua katika hao Waarabu. Fakhtara minhum Quraishan, akachagua Makuraish. Thumma ikhtara Quraishan, kisha akachagua katika hao Makuraishi. Fakhtara minhum bani Hashim, akachagua ndani yake Banu Hashim. Thumma ikhtara bani Hashim, kisha akachagua katika hao Banu Hashim. Fakhtarani, akanichagua mimi. Fakhtarani, akanichagua mimi. Falam azal khiyaran min khiyar, kwa hivyo mimi bado ni mbora miongoni mwa wabora. Ala, hakika man ahabba al-araba, yule atakayewapenda Waarabu, fabihubbi ahabbahum, kwa kunipenda mimi basi atakuwa amewapenda wao. Waman abghadha al-araba, na kwa yule atakayewachukia Waarabu, fabibughdhi abghadhahum, kwa kule kunichukia mimi atakuwa amewachukia wao. Kwa hivyo hizi ahadithi zote zinaonesha juu ya ubora wa nasabu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na katika fadhila za Mwenyezi Mungu akajalia hii nasabu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni nasabu iliyohifadhika katika hii dunia na huko akhira, tofauti na nasabu nyingine zote, ili kuzidi kuonesha huu ubora wa hii nasabu, kama ilivyokuja katika baadhi ya ahadithi, ikiwemo hadithi iliyopokelewa na Imamu Al-Hakimu pale aliposema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Fatimatu bid'atun minni yaqbidhuni ma yaqbidhuha wa yabsutuni ma yabsutuha wa innal ansaba tanqati'u yawma alqiyamati ghayra nasabi wa sababi wa sihri. Kwa hivyo hapa ashahidi au tunapopata kasie hapa aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam wa innal ansaba tanqati'u yawma alqiyama, kwamba nasabu zote zitakatika siku ya Kiyama, isipokuwa nasabu yake sallallahu alayhi wasallama. Na tunapoizungumza isipokuwa nasabu yake sallallahu alayhi wasallam, manake sio nasabu yake kwa ule katika hali ya maisha yake, yani kwa wale watu wake wa karibu, Sayyidatuna Fatima na Sayyidina Hasan na Sayyidina Hussein, la, bali kila kitakachozaliwa kupitia hawa, kila kitakachozaliwa kupitia hawa. Na itutoshe mfano ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaihifadhi nasabu ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama na kukatika, famin babi aula, basi ni aula zaidi kuihifadhi nasabu ya mtume sallallahu alaihi wasallam hapa duniani. Ikiwa siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atahifadhi nasabu ya mtume wake, basi min babi aula kuihifadhi nasabu ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa duniani kabla hata ya akhira. Na ndiyo maana yoyote yule ambaye anantasib, ambaye nasabu yake inaishia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, unapomuuliza au unapomtaka akutajie nasabu yake, basi hataraddad pahala, hasahau pahala, anakuanzia jina lake linakwenda linakwenda mpaka kufikia mwisho wake. Kwa hivyo nasabu inakuwa imeungana, nasabu inakuwa imeungana, tofauti na yule ambaye nasabu yake haiko katika hii nasabu. Unapomwambia hebu nitajie nasabu yako, basi kama kafika majina hayazidi 10, na hiyo ndo bakhti yake. Kama kafika, akishakutajia fulan bin fulan bin fulan, akishakufika babu yake wanne au watano, baada hapo hajui kinachoendelea. Maanake kama ndo kajitahidi, basi anaweza kafika pengine babu yake wa 10, baada hapo khalas, hajui kinachoendelea nini, nasabu ile inakatika. Lakini nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapoitaja mtu ambaye nasabu yake inanasibika na hii nasabu, anakwenda moja kwa moja mpaka kwa mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Kwa sababu ikiwa nasabu isiyokuwa ya Mtume, kwa nini kwa hali ya maisha yetu haya tuliokuwa nayo, nasabu isiyokuwa ya Mtume mtu anashindwa kuitaja mpaka akafika pale inapotakiwa afike na katika njiani? Kwa sababu ni nasabu isiyokuwa ya Mtume, siku ya Kiyama itakatika. Nasabu isiyokuwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya Kiyama zote zinakatika. Kwa hivyo ikiwa siku ya Kiyama nasabu isiyokuwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakatika, fa min babi aula kukatika hapa duniani, min babi aula mtu kutokuijua hapa hapa duniani kabla hata ya akhira. Nadhani tutakuwa tumefahamiana hapa na tumeona umuhimu wa nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na vipi Mwenyezi Mungu kaihifadhi hii nasabu. Kwa hiyo hili darsa lina umuhimu wake, na leo ndo tumeanzia hapa tu, na inshallah litakuwa ni darsa endelevu na litakuwa ni lenye kuendelea. Na kuna baadhi ya maulama katika kuitafsiri hii hadithi kwamba nasabu zitakatika siku ya Kiyama isipokuwa nasabu yangu, baadhi yao wakasema kwamba hapa, akaenda katika tafsiri nyingine ya pili kwamba nasabu hapa inokusudiwa yani ni wale wote ambao wamefungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kiimani. Wengine wameenda katika tafsiri hii kwamba wale wote ambao wamefungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kiimani, yani waliomwamini Mtume katika hii dunia. Kwa hivyo hawa siku ya Kiyama ambao ni ummati wake, siku ya Kiyama hautokatika na mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Kiyama ummati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hautokatika na mtume wao, tofauti na umma za mitume iliyopita. Umma za mitume waliopita zitakatika yale mafungamano yao na mitume yao, isipokuwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama hali tulivyoziona katika hadithi nyingine ambazo zilizokuja ambazo zinazungumzia ile siku ya Kiyama yenyewe. Kwa hiyo hii ni baadhi ya tafsiri ambayo wameenda wameifasiri baadhi ya wanazuoni.
Kwa hiyo ala kulli hal kwamba nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni yenye kuhifadhiwa hapa duniani na huko akhira, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila la khair atujalie na kila la shari atuondolee, na atujalie ufahamu wa hizi durus ambazo zitakazokuwa zinazungumzwa ambazo zinazomhusu hasatan Mtume sallallahu alaihi wasallam, na iwe ni sababu ya kuturuzuku mapenzi yake na kushikamana na mwenendo wake sallallahu alaihi wasallam, ili tunufaike hapa duniani na huko akhira tuendapo, na iwe sababu ya kuingia naye pamoja katika pepo ya Firdaus al-A'la ambayo ni katika pepo zilizokuwa bora. Wafaqana Allahu ta'ala lima yuhibbu wa yardahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.